Nini maana ya rajaa? Nini maana ya kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala? Kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wanatuambia ni ta'liqul qalbi bimahbub yahsulu halan, ni kuufunga moyo au kuhusisha moyo, kuufungamanisha moyo na kitu unachokipenda ambacho kitatokea baada ya muda mfupi. Yani moyo wako umeufungamanisha, umeuambatanisha na kitu ambacho kitatokea taimu yoyote. Hii ndiyo rajaa, kwamba una yale mategemeo ya kwamba kuna kitu taimu yoyote utakipata. Hii ndiyo rajaa. Lakini baadhi ya wanachuoni wanatuambia kwamba arrajaa huwa irtiyah lintidhari mahbubin mutawaqqa, kwamba rajaa ni moyo kuridhika kwa kusubiri kitu ambacho kinapendwa na kitatokea taimu yoyote ile. Hayana umbali sana na yale ya mwanzo. Lakini hapa kuna nyongeza, nasema wala budda an yakuna lahu sabab, lakini kitu hicho ambacho kinatarajiwa ni lazima ipatikane sababu ya kukileta kitu hicho. Maana yake ni kwamba kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala katika yote yale ambayo tunamtarajia, lazima tufanye sababu ya kuyapata yale tunayotarajia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama tutataraji tu bila kuwa na sababu ambayo tunaifanya ambayo itatusaidia kutaraji kile tunachokitaraji kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hii haitwi kwamba ni kutaraji, na wala mtu atakuwa hajakamilisha ibada hii ya kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukiangalia maneno mbalimbali ya wanaochuoni ambayo yanaelezea ibada hii ya kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala, tunakuta kwamba kumtaraji Allah ni kuufungamanisha moyo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kufurahi kwa ukarimu wake na fadhila zake, na moyo kutulizana kwa kujua kwamba yale unayoyataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala yatapatikana taimu yoyote. Na kinyume cha kutaraji ni kukata tamaa, jambo ambalo tumetakiwa tulipige vita sana katika nafsi zetu. Muislamu haruhusiwi kukata tamaa katika maisha yake. Muislamu ni haramu kabisa kuwa amefikia daraja ya kukata tamaa, bali Muislamu kila siku anakuwa na matarajio juu ya yale ambayo anayataka, na kumtarajia Allah subhanahu wa ta'ala inaingia katika kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala dhana nzuri, kwa sababu mtu ambaye anakata matamanio yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakata tamaa, maana yake huyu mtu anakuwa na dhana mbaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, jambo ambalo sisi tumekatazwa kabisa katika dini yetu. Lakini kuna kitu ambacho kinakaribiana na matarajio. Kuna matarajio halafu kuna kutamani. Kwa hiyo tunatakiwa hapa tuwe makini kutofautisha kati ya kutaraji na kutamani. Watu wengi wanadhani kwamba, wanajidhania kwamba wao wana matarajio, kumbe wako mbali sana na matarajio hayo. Wanadhani kwamba wanatarajia rehema ya Mwenyezi Mungu, lakini kumbe wao wanakuwa wako mbali sana na hayo matarajio, bali kwa uhakika ni kwamba wao wako ndani tu ya tamaa. Kwa hiyo matamanio ni mtu kuwa anatamani kitu lakini pamoja na uvivu. Anatamani kwamba atapata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hafanyi kitu chochote kinachompelekea kwenye hiyo rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya si matarajio. Hii ni kutamani. Na kutamani sicho kitu tulichoambiwa sisi. Tumeambiwa tumtarajie Allah subhanahu wa ta'ala, na kutarajia lazima kuambatane na sababu. Mtu hafuati njia yoyote, hafanyi sababu yoyote ya kumfikisha kwenye rehema ya Mwenyezi Mungu. Hana juhudi yoyote, hajipindi. Alafu amekaa anasema inshallah nataraji rehema ya Mwenyezi Mungu, nataraji kuingia peponi, nataraji kupata hiki na hiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya si matarajio. Huku ni kutamani, jambo ambalo hatukuagizwa sisi. Lakini kutaraji ni kutarajia kheri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutarajia rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kufanya sababu. Na jambo hili la kutarajia, ndugu zangu, linaingia katika kila sehemu katika maisha yetu.
Si tu katika kutaraji rehema ya Mwenyezi Mungu kwa maana ya kuingia peponi, kusamehewa madhambi na mambo mengine, basi hata maisha yetu ya kila siku ya kidunia yanatakiwa lazima yaambatane na ibada hii ya kumtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu unapotafuta riziki unamtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia kuipata riziki yako ya halali, lakini kutaraji lazima kuambatane na sababu. Unafanya kazi, unahangaika, unafanya biashara, hapa ndio utakuwa unamtaraji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kukaa unaombaomba alafu unataraji rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unataraji upate riziki bila kufanya kazi, hii sio matarajio, bali hii itakuwa ni matamanio, jambo ambalo natakiwa Waislamu tujiepushe nalo. Imam Ghazali katika kuelezea ibada hii ya matarajio anasema arrajau yakunu ala aslin watamanni la yakunu ala aslin. Matarajio yanakuwa juu ya msingi, yani kuna msingi fulani ambayo yamejengewa matarajio yale. Kama hivi tulivyosema, unafanya sababu. Kama unataka riziki unamtarajia Mwenyezi Mungu kukupa riziki, unafanya kazi. Kazi huu ndio msingi ambao juu yake unajenga matarajio yako. Kama unahitaji rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba akusamehe madhambi yako, unajenga juu ya msingi. Unaacha kwanza madhambi na unamuomba Mwenyezi Mungu msamaha na unafanya mambo mazuri. Haya ni matarajio kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe madhambi yako. Unatarajia kuingia peponi. Unajenga matarajio haya juu ya msingi. Unafanya amali njema, unaacha madhambi, unajitahidi katika kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo matarajio kwa mujibu wa maneno ya Imam Al-Ghazali. Falabdu idha ijtahada fi at-ta'a yaqulu arju an yaqbala Allahu minni. Imam Ghazali anaendelea kusema kwamba mja akimtarajia Allah, mja akijitahidi katika kufanya amali njema, anasema hapa mimi namtaraji Mwenyezi Mungu anikubalie amali yangu njema, akubali uchache huu wa amali yangu, anisamehe yale makosa niliyofanya katika amali yangu hii. Na hii inakuwa ni dhana nzuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na haya ndiyo matarajio sahihi. Wa amma idha ghafala wa taraka at-ta'a, lakini mja atakapojisahau na akaacha kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, wartakaba al-maasi, kisha akawa anafanya maasi ya mbalimbali, walam yubali biwa'di llahi wala wa'idihi, kisha akawa hakujali ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wanaomtii na makemeo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wanaomuasi. Thumma akhadha yaqul arju aljanna wan najata minan nar, kisha akawa anasema mimi ninataraji kuingia peponi na ninataraji kuepushwa na moto. Fahadhihi umni.